Tumewaita kwa ajili ya kuelezea kuhusu shule ya Tanganyika School kukusanya ada za bima kutoka kwa wanafunzi kwa kipindi cha kutoka mwaka 2014 hadi 2023 kinyume cha sheria ya bima. Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania leo tarehe 17 mwezi wa 10 2023 tumewaita ili kuwapa taarifa ili muweze kuifikisha au kuwafikishia wananchi kuhusu shule ya Tanganyika School iliyopo mkoani Arusha kujihusisha na utoaji wa huduma za bima ya afya kwa wanafunzi wa shule hiyo tangu mwaka 2014 hadi 2023 bila kusajiliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini. Huduma hiyo ni moja ya bidhaa za bima za muda mfupi, medical insurance, inayotolewa na kampuni za bima zilizosajiliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini kama sheria ya bima sura namba 394 inavyoelekeza katika jedwali la pili sehemu ya B, second schedule B, part B, linaainisha aina na bidhaa na huduma za bima zinazotolewa na makampuni ya bima. Ikumbukwe kuwa mtu yoyote au taasisi kutoa huduma za bima bila kusajiliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima inafanya kosa la jinai chini ya kifungu cha 161(1) cha sheria ya bima sura namba 394. Adhabu ya kosa hili ni kifungo kisichozidi miaka 2 jela, faini isiyopungua shilingi milioni 5 au vyote viwili, yaani faini na kifungo, kutegemeana na uzito wa kosa au hakimu atakavyoamua. Ndugu wanahabari, shule ya Tanganyika School ilisajiliwa mwaka 2014 kwa namba ya usajili PS 0102150. Shule hii inatoa huduma ya elimu kwa wanafunzi wa awali na msingi. Kuanzia mwaka 2014 imesajili wanafunzi wasiopungua 181 wa elimu ya awali na wanafunzi 1038 wa elimu ya msingi. Mnamo tarehe 16 mwezi wa Januari 2023, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania kupitia ofisi ya Kanda ya Kaskazini inayohudumia mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga ilipokea malalamiko kutoka kwa ndugu Alexander Lugale Oyuge. Kwenye barua yake alieleza kwamba alikuwa akilipa ada kwa shule ya Tanganyika ambako watoto wake wawili walikuwa wanasoma. Amekuwa mlipaji ada mzuri kwa muda wa miaka 9 kwa shule hiyo, na ada ya shule inajumuisha malipo yafuatayo: ada ya masomo, ada ya ukarabati, ada ya maendeleo, ada ya bima, ada ya vitabu na kalamu na ada ya tahadhari. Kwa muda wote mlalamikaji aliamini shule imesajiliwa kutoa huduma za bima na ina mpango mzuri wa huduma za bima kwa watoto wake wanapokuwa shuleni, hadi mtoto wake mmoja, jina tunalihifadhi, aliporudi nyumbani akiwa amevunjika mguu bila kupatiwa huduma yoyote ya kimatibabu. Mzazi alipofuatilia kwa uongozi wa shule ili kuchukua hatua stahiki na shule na kuulizia utaratibu wa bima, kwa sababu alilipia ada ya bima, hakupata majibu ya kuridhisha. Ndipo alipokuja mamlaka. Badala yake shule hiyo iliwaondoa watoto wa mlalamikaji kusoma shuleni hapo hadi sasa. Shule ya Tanganyika School hutoza ada ya bima kila mwaka shilingi 200,000 kwa mwaka kwa kila mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari na shilingi 90,000 kwa kila mwanafunzi wa shule ya awali. Kwa kipindi cha miaka 10, yaani 2014 hadi mwaka 2023, shule imekusanya zaidi ya shilingi milioni 207 na laki sita. Fedha hizo wamezitumia kununua seti ya huduma ya kwanza, first aid kit, na kuwahudumia kimatibabu wanafunzi wanapopatwa na majanga ya kuumwa wanapokuwa shuleni, kuanzia asubuhi wanapoanza masomo hadi jioni wanapomaliza. Ndugu wanahabari, kufanya biashara ya bima bila kusajiliwa kuna madhara makubwa kabisa kwa jamii, kwa soko la bima na pia huathiri uchumi wa nchi kama ifuatavyo. Kwanza, ada za bima zinazokusanywa na taasisi au kampuni ambayo haijasajiliwa na mamlaka ya usimamizi wa bima inasababisha kasoro au upungufu kwenye ada jumuishi, kwa sababu inakuwa haijajumuishwa kwenye mnyororo wa ada za bima tunazozikusanya kwa mwaka. Kwa hiyo tunakuwa na taarifa za uongo. Lakini kwa taifa letu linakosa haki ya kusanya tozo za ada ya bima kama nilivyoeleza hapo, ambazo zinaelekezwa. TIRA inakusanya tozo kwa mujibu wa kifungu cha 127(1)(b) cha sheria ya bima kwa kiwango cha 1.5% kwa ada ambayo inakusanywa kama ada za bima na mtoa mkata bima. Kutokana na shule ya Tanganyika School kukusanya ada za bima bila kusajiliwa, maana yake ni kwamba ada nilizozitaja milioni 207 hazikuweza kujumuishwa katika mfuko au utaratibu rasmi wa kiserikali. Maana yake ni kwamba taifa limekosa mapato ya kikodi kutokana na ada za bima zinazokusanywa na mtoa huduma asiyesajiliwa, na hivyo kupunguza pato la taifa na kusababisha hasara kwenye sekta ya fedha kupitia sekta ndogo ya bima. Lakini kikubwa zaidi ni hichi ambacho tumekigundua kwamba mkata bima wetu amekosa haki za kibima kama vile matibabu hii na kwa wakati, kwa sababu mtoa huduma au aliyekusanya ada za bima hajasajiliwa kufanya biashara hiyo. Ndugu wanahabari, ili kulinda walaji wa huduma za bima kwa mujibu wa kifungu cha 6(2)J cha sheria ya bima sura namba 394, mamlaka ilipokea malalamiko kutoka kwa Bwana Alexander Lugale Oyuge na kuchukua hatua ikiwa ni pamoja na kuiandikia barua shule ya Tanganyika Schools kuhusu malalamiko hayo na kuomba kupata maelezo ya utoaji wa huduma za bima bila kusajiliwa rasmi. Pia mamlaka kupitia ofisi ya kanda ya kaskazini ilifanya ukaguzi kwenye shule hiyo na baadaye iliitisha kikao na uongozi wa shule ya Tanganyika ili kuwaeleza mapungufu walioyabaini na ili kupata ufumbuzi. Baada ya jitihada za ofisi ya kanda kutofanikiwa kutatua tatizo hilo, kamishna wa bima aliwaalika wamiliki wa shule ya Tanganyika na pamoja na mlalamikaji Alexander kufika mbele ya kamati ya utekelezaji wa sheria. Mamlaka ina Legal Enforcement Committee. Walitakiwa kufika tarehe 13 mwezi wa 9, hawakuweza kufika. Tuliwaalika tena tarehe 10 mwezi wa 10, hawakuweza kufika wala hawakumtuma mwakilishi. Hivyo basi mamlaka imeona ni wakati mwafaka sasa kuwajulisha wananchi kupitia kwenu ili wajiepushe kulipia huduma ambayo inatolewa na mtu au taasisi ambayo haijasajiliwa kufanya biashara ya bima, lakini pia kuwajulisha hatua ambazo zimechukuliwa na mamlaka ili kulinda haki ya mkata bima, kwa maana ya kadhia hii haki ya Alexander Oyugi. Ndugu wanahabari, kutokana na ukiukaji wa huo wa sheria za nchi, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini Tanzania inaelekeza shule ya Tanganyika School kufanya yafuatayo. Moja, kufanya utaratibu rasmi ili wasajiliwe na mamlaka na kuruhusiwa kukusanya ada za bima kisheria ikiwa wana nia ya kujihusisha na biashara ya bima, na kuacha kukusanya ada za bima mara moja kwa kuwa ni kinyume cha sheria ya bima sura namba 394 kifungu cha 161 1. B. Kurudisha fedha iliyokusanywa kutoka kwa Bwana Alexander Lugale Oyuge aliyolipa kwa muda wote watoto wake wakiwa walipokuwa kwenye shule hiyo, kwa kuwa ada hizo hazijatumika kutoa kinga aliyostahili kuipata. Tanganyika Schools wanatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 kwa mamlaka kutokana na kusanya ada za bima bila kusajiliwa kinyume na kifungu cha 161(1) cha sheria ya bima sura namba 394. Ikizingatia kwamba kushindwa kutekeleza maelekezo niliyoyataja hapo juu pamoja na kulipa faini hiyo kwa mamlaka kutasababisha mamlaka au mmiliki wa shule ya Tanganyika School kufunguliwa mashtaka ya jinai kwa mujibu wa kifungu cha 161 cha sheria ya bima sura namba 394. Ndugu wanahabari, pamoja na maelezo hayo, mamlaka inatoa rai kama ifuatavyo. Shule zote nchini zizingatie sheria ya bima sura namba 394, na ikiwa zinatoza ada za bima bila kusajiliwa kama inavyofanywa na shule ya Tanganyika School, ziache mara moja na kuchukua hatua stahiki za kusajiliwa kabla ya hatujachukua hatua za kisheria dhidi ya shule husika. Mtu au taasisi yoyote inayojihusisha na biashara ya bima bila kusajiliwa ziache mara moja, kwani mamlaka inaendelea kuwasaka na kuwabaini na kuchukua hatua stahiki, ikiwa na pamoja na kufikishwa mahakamani au mamlaka husika. Ieleweke kuwa hatua hizi zinachukuliwa ili kulinda haki za watumiaji wa huduma za bima, kuendeleza soko la bima na kuleta taswira chanya ya soko na kuvutia wawekezaji halali katika soko, katika sekta ndogo ya bima. Wananchi wote wanaaswa kuendelea kutumia huduma za bima nchini kwa kuwa huduma hizi ziko salama na zinasimamiwa vizuri. Na ikiwa kuna tatizo lolote, usisite kuwasilisha malalamiko yako kuhusu masuala yote yanayohusu biashara ya bima kwa kamishna wa bima ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa ipasavyo. Watoa huduma za bima nchini wanaaswa kuendelea kutoa huduma kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na taratibu za biashara ya bima ili kuhakikisha kila anayestahili anapata haki anayostahili kwa wakati na viwango sahihi. Na aidha, mamlaka katika swala hili imeona kuna viashiria vya makosa ya jinai. Hivyo, mamlaka imewasiliana na vyombo vya uchunguzi wa makosa ya jinai kwa hatua zaidi, na vile vile imemwelekeza mlalamikaji kuwasilisha jambo hili kwenye vyombo husika vya kisheria ili hatua zaidi zichukuliwe kwa makosa yasiyo ya kibima.